Nataka kuambia wanasoka wote wa Tanzania na nje ya Tanzania, tuache lawama. Klabu zote zenye watoto wachezaji, naomba tuache lawama. Tunapofungwa lawama tukazikimbiza tunazipeleka kwa wachezaji, lawama tunakimbia tunazipeleka kwa kocha, lawama tunakimbia tunazipeleka kwa viongozi, lawama yani mtu ina maana. Ndio maana unakuta mtu wa namna hiyo anapopatwa na tatizo kidogo ana uvumilivu. Yule akifiwa labda na mtoto, akifiwa na mke, anapofiwa, ndio maana unakuta watu wa namna hiyo wanatoka hapo wanaenda kukatakata watu mapanga. Au ndio mnaowasikia kwamba mimi siwezi kufiwa hivi hivi, mimi mwanangu amerogwa, mimi sijui mtu wangu karogwa. Kwa hiyo wanatoka hapo wanaenda kwa waganga, wanaenda kurogana huko, wanaenda kukatana mapanga. Yani tuwe na uvumilivu tunapokutwa na tukio la aina yoyote. Yani hapa ndo tunatakiwa kujifunza uvumilivu. Unapojifunza, unapokuwa na uvumilivu kwenye kidogo na kikubwa, utakuwa na uvumilivu.
Unamaanisha kwamba wale waliomshutumu kocha lakini na
Mimi nimetoka uwanjani sijitambui, lakini kila mmoja alitupa maneno, alitupa maneno. Mimi nasikia pamoja nilikuwa akili yangu ilikuwa haipo, lakini roho yangu iliniuma. Ngoja nikuulize mwandishi, hivi wakati tumefunga magoli matatu kule Singizini, kocha si ndo huyu huyu?
Huyu huyu
Si ndo huyu nani, si ndo huyu meneja huyu huyu? Tulipofunga kule matatu amepanga kikosi hiki hiki, mbona wakumlaumu? Wangemlaumu kule kocha, wangemshauri kule kule tulipotengeneza kile kikosi. Alipofunga ile magoli matatu, wangemwambia kocha, leo tumefunga haya magoli matatu, lakini ya kubahatisha, usipange kikosi hiki siku nyingine. Amekuja amepanga kikosi hiki hiki, alipanga hivi hivi tena. Mimi mwanangu nikwambie, unaona makochi yale pale hapo, mimi ndo nilienda kuzimia hapo. Kikosi amekipanga, Kibudani si yuko benchi, Kapombe nadhani si Kapombe naye alikuwa benchi, nani Kagoma alikuwa benchi, alikuwa na nani ambaye alikuwa benchi? Wote walikuwa benchi. Umenielewa? Nilisikia kitu kinaingia kwenye kichwa kikashuka mpaka kwenye mgongo, nilisikia nimepoteza fahamu, nilianguka pale mwanangu.
Kwa sababu ya goli tatu.
Kabla ya goli tatu ile ya nani ya JKT. Kile kikosi alivyokuwa kakipanga, hiki hiki alivyokuwa kakipanga. Walipotoka pale benchi, si walikuja kufunga nani goli la pili. Si kikosi ni hiki hiki. Meneja si huyu huyu. Kwa nini hawakumshauri? Kwa nini hawakuzungumza maneno walioyazungumza?
Walipata matokeo.
Kwa hiyo wanampenda mtu wanaopata matokeo.
Simba na Yanga ndo walivyo, lakini kwa timu yoyote
Na nataka kukuuliza, huyu naumia tena, nimeumia. Nazungumza kwa uchungu na nimeumia. Mpanzu huyu huyu goli lake ndo litupeleka fainali. Mpanzu huyu anayemsema ambao umemfonkoa mpaka ukamnyambua, huyu Mpanzu huyu ndio huyu alikuwa anaimbwa Mpanzu. Lakini kwa kukwama, kama binadamu anaweza kukwama. Kila siku unaingia darasani unakuwa wa kwanza, ina maana hata ukiteleza ukawa wa pili wa tatu, ina maana ndio umekosa akili. Huwa kuna kukwama, kuna nyakati. Ndio maana kuna nyakati za kulia, kuna nyakati za furaha, kuna nyakati ya kulia. Ndio maana iliwekwa na kwenye Biblia ipo. Sio wakati wote wao utakuwa umemafanikio. Wao wanaozungumza kwamba yani labda wanaomzungumzia huyu kocha huyu, wanayemzungumzia Mpanzu, Elie Mpanzu, ina maana wao hawajawahi kufeli. Maisha yao yote walipoanza mafanikio yao wameendelea mpaka leo na mafanikio. Hakuna siku ambao wameshafeli. Iliniuma sana nilipoona kwamba wanamlaumu mpaka wanalia, mpaka watu wanazimia, mpaka anaanguka chini. Klabu yako unaipeleka wapi? Unaionyesha wapi? Na wakati inaonekana kila sehemu zote. Wewe ni kioo, wewe ni picha, wewe ni kioo wa Simba. Unatoka hapo unaongea maneno ya namna hiyo, unatomboka namna hiyo. Wakongo wanasema kutomboka. Unapozungumza kwa hasira, unapoanza kufoka na kufanya nini, Mkongo anaita kutomboka.
itakiwa wafanye nini? Itakiwa wamtie moyo, wafanye nini?
Walitakiwa wamtie moyo. Mchezaji anatakiwa kutiwa moyo.
Umenielewa? Sisi tumesomesha watoto wetu. Mtoto wangu mimi alikuwa akifeli, namleta nyumbani tena mnunulia soda hiyo siku. Naambia mwanangu, sio mwisho wa kushinda. Mwanangu utashinda. Ipo siku utashinda. Mwanangu nitakuombea, usiwe na wasiwasi. Nitakuombea mwanangu, usiwe na wasiwasi na utashinda. Na ni kweli. Akitoka pale mitihani na mwanangu nitakutolea sadaka. Tatoa sadaka mwanangu utashinda. Kitoka pale mwanangu anakuja kushinda. Kuna mwanangu mimi mara kuna kipindi alifeli alikuwa anakuwa wa kwanza. Mtoto wa kwangu amekuwa wa mwisho, yani nyuma. Yani ambaye alitoka, yani alikuwa yani wa nyuma mmoja. Yeye ndo awe wa mwisho yani. Yani kutoka yeye ndo wa mwisho. Umeshanielewa? Ili awe wa mwisho. Mwanangu mimi niliyemzaa ambaye alikuwa anakuwa wa kwanza. Umenielewa? Anakuwa wa kwanza. Alikuwa yani mwisho, yani mmoja tu ili awe wa mwisho. Mimi sikumsema mtoto wangu. Nilimwambia mwanangu usiwe na wasiwasi. Nikamwambia mwanangu usiwe na wasiwasi. Mungu atakusaidia na nitakuombea na utashinda. Kweli mitihani iliyokuja mtoto akashinda na amepasua. Yule mtoto ndo amekuwa vipaji maalum, yule mtoto kafaulu vipaji maalum, katoka hapo kaenda chuo, kachaguliwa hapa UDSM. Mtoto anakuwa wa kwanza. Umeshanielewa? Lakini alishakuwa wa mwisho. Sikumkatia tamaa. Unawakatia tamaa. Hawa ni watoto wa mwanamke, wa mama wa wenzenu. Hawa watoto na wenyewe wamezaliwa na nyewe mmezaliwa. Unapotoka hapo kaanza kumkatia tamaa, ukaanza kumtukana matusi. Ina maana anaambia kwamba Mpanzu afukuzwe. Ina maana afukuzwe, maisha yake ataishi vipi?
Kwa unaosema kwamba anatumika kutoka upande wa pili ni kweli?
Anatumika wapi bwana? Mbona huyu Dube ametumika wapi? Dube mbona hajakatiwa tamaa? Wanaomkatia tamaa ni nyewe waandishi, wanaomkatia tamaa ni wachambuzi, wanaokatia tamaa ni watu wengine. Mbona hajakatiwa tamaa na timu yake? Mbona wanaendelea kumpanga? Amekuja hapa nani huyu, kuna mchezaji mmoja amekuja hapa akaimbwa wimbo. Sisi ndio tunaoharibu wachezaji
Nani, Mayele au nani?
wa Simba. Nani huyu katoka kaondoka, shatolewa. Alikuwa anaitwa nani huyu, nimemsahau. Hatumwacha kwa sababu na yeye ameshaondoka. Umeshanielewa? Tumemwaimba wachezaji wetu. Sisi ndio tunawaimba. Kusema ukweli hatukutarajia. Hakuna mtu aliyetarajia kwamba tungeweza kufungwa nyumbani. Hakuna mtu aliyetarajia hata mmoja. Hata mimi binafsi nilikuwa na uhakika na nilikuwa na imani kabisa kwamba tutashinda.
Na uliniambia kabla.
Maana wanasema kwamba mcheza kwao hutunzwa. Yaani hapa ndo tulikuwa tunatakiwa kutunzwa nyumbani, lakini tukafungwa. Yaani mwandishi, napenda kukuambia ile siku tumefungwa. Kwa kweli, kusema ukweli, mimi wakati naingia uwanjani, niliingia uwanjani nilikuwa na uhakika. Kwa sababu wachezaji wangu nawaamini na nilikuwa na uhakika nao kwa sababu mazoezi waliyofanya, nilienda nikashuhudia yale mazoezi na kila kitu kilichokuwa kinafanyika. Viongozi kwanza walivyoongea na wachezaji walivyokuwa kiongea nao, mimi nimeshuhudia. Kwa hiyo mimi nilikuwa na uhakika na nilikuwa na 100%. Sikuwa na 95%. Nilikuwa na 100.15%.
Kwa nini ulijiamini hivyo wakati mpira unadunda?
Nilikuwa na imani kwa sababu gani? Kikosi nilikuwa nakiamini. Na mpaka dakika, sio kusema nilikuwa nakiamini mpaka dakika hii nakiamini. Nilikuwa na
Unadhani kuna hujuma yoyote hapa ilifanyika mpaka mnakosa kushinda?
mpira kuna mambo mawili au matatu. Kuna kufungwa, kuna kufunga, matatu, kuna kudraw. Sasa kuna mambo matatu.
Sasa kwa nini ulijiamini 100%?
Yale mambo matatu sikuwa nayo kwa sababu mimi nilikuwa najua, mimi najua hiyo siku Mungu aliniacha. Nilikuwa nimemuomba, ndio maana yeye nashindwa hata kuongea. Yaani nakwambia hivi, Mungu wangu aliniacha kwa sababu nilikuwa na uhakika.
Ulijiamini mwenyewe.
Sio, yani mimi Mungu aliniacha tu. Ni kwa nini Mungu, nilirudi ndani nikamuuliza Mungu, kwa nini umeniacha na wakati ulikuwa umeniongoza? Roho Mtakatifu aliniongoza mpaka nikaona na magoli kabisa. Sikusema, lakini leo nataka kukwambia kabisa mimi niliona na yale magoli.
Lakini Mama Simba, nataka uniambie kitu kimoja. Pengine wewe kwa sababu ulikuwepo uwanjani ulitazama mwenyewe kilichoendelea pale. Unadhani ni wapi ambapo mlipokuwa Simba mkashindwa kuscore?
Mimi naona afu naona nauliza maswali mengine, naomba afu nakuomba
Mimi nataka nijue tu.
naomba uniulize maswali machache, usije ukanikorofisha saizi. Naona kama vile umetumwa.
Hapana.
Kama vile umetumwa.
Watazamaji nataka wasikie sababu ulisema mtashinda.
Mimi naona kama vile umetumwa. Naomba uniache kwa sababu mimi na machungu yangu. Umeshanielewa? Hii ni siku ya ngapi mimi nimefungwa? Ni siku ya ngapi?
Siku zimepita kidogo kama siku tatu.
Siku tatu, siku tatu ndo zimekuleta hapa. Mimi umekuja hapa niambia nimekuja kutembea na sikujua kama umekuja kuniletea vitu vikuja kunimulika na haya mavitu yako.
Siku ile mimi sikukuona.
Sikujua kwanza. Sikujua mimi. Sikujua kama nakuja kwangu kwa ajili ya kuja kunioji. Mimi nimekupigia, umenipigia simu ukaniambia nakuja kwako kusalimia, nasikia kama ulipata, maana nilianguka hiyo siku nilianguka. Nikajua labda unakuja kuniona kwa ajili ya kuanguka. Kumbe unakuja kuniuliza maswali ya namna hiyo.
Sasa tukuongea siku ile.
Hatukuongea, nisingeongea na mtu aina yoyote. Sikuweza kuanguka, kwanza nilipotea. Nilipotea na mnako kwenda nilipapotea.
Ulipotea njia kwenda nyumbani?
Sikujua naenda wapi. Sikujua kusema ule ukweli naenda wapi. Niliulizwa, na washukuru serikali ya Tanzania, maaskari.
Walikusaidia.
Maaskari na washukuru sana maaskari mlipo popote pale. Mungu awabariki. Wale maaskari walipoona kwamba mimi nimechanganyikiwa, walinichukua wale maaskari wakaniweka pembeni, nikawaponao pale. Wakaniuliza, mama unaenda wapi? Nikawaambia wanangu sijui nako kwenda. Niliwaambia sijui nako kwenda wanangu, sijui nako kwenda. Wakaambia mama, hautotoka hapa mpaka tuhakikishe umempigia mtu unayemjua ndo akutoe hapa. Waandishi wakawa wamekuja kunioji, wale maaskari walikataa, wasema hatutaki mumuoji huyu mtu mwenyewe ameshachanganyikiwa, mnamuoji kwa sababu gani? Umenielewa? Basi nikampigia binti mmoja, yule binti na mume wake wakawa wamekuja pale. Wale maaskari wakamwambia mnamjua? Wakasema tunamjua, ni mama yetu, ni mama wa Simba, ni mama wa Fimbo, tunamjua. Huyu ni kindakindaki wa Simba. Akasema ndo huyu, ndo huyu mama, ndo huyu wewe mama, ndo hao watu ulikuwa unawapigia simu. Nikamwambia ndo hao hapa. Nimekaa muda mrefu pale na wasubiri, kawa wamekuja. Wakaniambia sasa mama, tunaomba tukupeleke nyumbani. Nikamwambia haina shida. Na wenyewe hapa nyumbani hawajawahi kuja. Tukawa tumeondoka. Bahati nzuri nikapata gari, kuna gari lilikuwa lina hata mtu aina yoyote, naenda Tegeta. Sasa wameniuliza mama unaenda wapi? Nikamwambia mimi naenda Tegeta. Kumbe wale mabini wale watoto wangu, wale watoto wa Hiari wa Simba, kumbe walichukua mpaka namba ya gari, walikuwa wameshaniona kwamba nimechanganyikiwa. Walikuja kuniambia kwamba mama tulichukua na gari, na namba ya gari. Basi wakaniambia mama, wale sasa wenye gari sasa wananiambia sasa yule dereva, na dereva alikuwa ameshaona kama nimechanganyikiwa, akaniweka mbele. Mama njoo kaa huku mbele, nikakaa mbele. Akaniuliza mama unaenda wapi? Nikamwambia naenda Tegeta. Unaenda Tegeta eh? Wapi? Stand stendi. Tukatembea, mama unaenda wapi? Mimi naenda Mbuyuni, naenda nani, naenda Makumbusho. Mama unaenda Makumbusho, umetuambia unaenda Tegeta. Baadaye unasema unaenda Mbuyu nani Makumbusho. Sasa tunaanzia Makumbusho ndo tunaenda Tegeta. Nikasema basi naomba mniache mnipe maji ninywe. Nikishakunywa maji afu ndo mje mfanye nini? Ndio nije niwaambie nako kwenda, labda ndo nitakumbuka. Jamani ile kijana na yeye mwenye gari yule hakukataa. Kasimamisha gari kuwepo na foleni, akachukua maji, akashuka, akachukua maji, akachukua maji akanipa, nikanywa. Nilipokunywa kuna kijana mwingine alikuwa ni mwana Simba akasema mama huyu tunamjua, tunaomba mfikishe salama huyu mama. Tulikuwa naye kwenye gari humo humo. Basi nikachukua maji nikanywa. Nilipotulia nikamwambia mimi naenda wapi? Naenda Marobo, ila nitashukia Mbuyuni. Nigoba, ila nitashukia Mbuyuni. Akasema mama hapo tunakuelewa. Kama unashuka Mbuyuni una uhakika? Nikamwambia una uhakika, nina uhakika. Basi nikashuka pale Mbuyuni. Wakanishusha, mama tumekufikisha hapa Mbuyuni. Kwa hiyo nikachukua bajaji, na bajaji na wenyewe kwa wameshanijua, ni vijana ambao wananifahamu, mama wa Simba, huwa nawachangamsha hapo na wenyewe wananichangamsha. Wakanileta kwa kuwa nileta mpaka nyumbani. Ndio matukio sasa nakupa matukio kwamba ndio maana nilikuwa nakwambia naomba usinirudishe nyuma yaliyonikuta.
Pole sana.
Umenielewa? Uhakika hakuna mwanachama wa Simba, hakuna mshabiki wa Simba, hakuna kiongozi wa Simba, hakuna mchezaji wa Simba ambaye alikuwa hana uhakika kwamba tunavuka. Kitu ambacho naweza kuzungumza, ile timu hakuna mtu aliyeiangalia.
Yaani
Hakuna aliyeangalia michezo yao kwamba walikuwa wanachezaje. Ile timu kwanza tuliibeza ile timu.
Hatukujua kwamba ile timu ni watu ambao ni timu kubwa.
Petro de Luanda.
Ile ni timu kubwa. Nakwambia ni timu kubwa. Kwa sababu sisi kama Simba ngozi nyeusi hatujazoea kucheza nayo. Sisi tumezoea kucheza na Mwarabu. Na ndio maana nilikuwa na uhakika mimi. Alafu sikujua mimi kama sio Mwarabu. Kwanza mwanzoni kabisa nilikuwa sijui kama Mwarabu. Baadaye ndio nikaja kuambiwa kwamba ni Mwafrika. Ndio nikawa nimeomba, kama mlinisikia wana Simba, wana michezo wote. Nilizungumza kabisa, niliomba kwamba naomba Yanga watupe Mwarabu, watubadilishie, watuletee Mwarabu, kwa sababu si Mwarabu tunamuweza, kwa sababu tunamjua, tulishamsoma, tunajua udhaifu wake.
Mwarabu mnaweza
Mwarabu yani sisi ametupeleka fainali. Mwarabu ndo katupeleka fainali. Hatujawahi kwenda fainali, hatujawahi kwenda. Mwarabu katupeleka fainali, Mwarabu katupeleka makundi, Mwarabu ndo ametupeleka mpaka kuwa fainali.
mpaka fainali.
Ile ilikuwa ni fainali, ilikuwa ni shirikisho hii ambayo tumeenda
Hiyo mliocheza kwenye hatua ya awali.
awali. Sisi si mara nyingi tunavuka kila sehemu tunavuka.
Lakini wanauliza kwamba wale Waarabu mliocheza nao walikuwa ni Waarabu aina gani wale? Mbona kawaida sana wale.
Waarabu akina nani? Naomba Al Ahly. Al Ahly tumempiga hapa mbili. Tukatoka draw. Tukaenda kule kwake. Tukatoka draw, tukamfunga goli, alimfunga Kanuti. Dakika ya mwisho ambayo ilikuwa ni dakika kama ni dakika za nyongeza, ndio akawa amefunga goli. Akawa amerudisha lile goli. Alienda kwa kanuni. Alivuka kwa kanuni.
Ile kanuni ndio iliwapeleka.
Ndio ilimpeleka yule Al Ahly National, ndio ilimpeleka ile kanuni. Sisi unasema kama tumecheza na timu gani? Sisi hatujawahi kucheza na timu nyepesi. Labda wenzetu Yanga ndio unachezaga na timu nyepesi ambao timu wanazileta hapa, wanawatafutia vyumba, wanawatafutia mpaka hata kula, wanawatafutia mpaka sadaka wanawapa, kama wale wa Rwanda wale ambao waliwaleta hapa mpaka wakawafanya kama misukule. Wakawatengeneza mpaka yule asabali wao wakamfanya kama limsukule, wakalifanya kama lile likawa kama litaira taira lile. Umenielewa? Wakayafunga wakalileta hapa, eti wakawapa na uwanja. Na yani nani ya nyumbani wao wenyewe wakawatafutia hapa hapa. Wakawa wamewaleta hapa wakawatafutia viwanja.
Yaani kila kitu waliwapa wao.
Wao hapa hapa kila kitu, kuwakaribisha kila kitu. Alafu sasa afisa habari alivyo mpumbavu yule, ningemuona nilikuwa natamani nikampige bakora yangu hii hapa. Nilikuwa nimeitengeneza hii bakora nikasema nikamtandike yule afisa habari wa Rwanda wale waliokuwa wamekuja wale wakacheza na Yanga. Alafu likatoka hapo eti linaanza kumsifia Yanga. Hivi ulishai kuona afisa habari anamsifia mpinzani wake?
Sasa muona ubora alionao.
Ubora gani baada ya lilipokuja likaanza kupewa maji, likapewa soda, likapewa vihela, si hivyo yangu umewasahau wewe. Wale unajua, ngoja nikwambie, wale wanatengeneza mazingira mpaka wanaonga, mpaka wale wanaonga, yani wale watakuja kuonga mpaka na misukule. Yani wale pesa
Yanga wana hela sana eh?
hawana hela, wanajitoa. Kutoa ni moyo. Wale wanajitoa.
Kwa wana moyo sana Yanga.
Wale wanajitoa kwa timu yao. Kusema ule ukweli, kwa timu yao wanajitoa, na si mshabiki na sio nani, wanajitoa. Kwa kujitoa wanajitoa. Kama wanachama wanajitoa, kwenda kwa waganga wanajitoa, tena wanaenda mashabiki, wanaenda wale wanachama wote mpaka wanaenda kwa waganga.
Mpaka kwa waganga.
Mimi tena mganga sio mmoja wa Yanga. Mimi nipo hapa kwangu leo, mimi napiga hii fimbo hapa chini, mimi nakwambia. Na wakati wameenda kule Zanzibar nilikwambia, kama unakumbuka, niwaambia wale watafunga goli mpaka la kijini. Mimi nilisema kabisa.
Kwani ile goli alilofunga Dube ilikuwa la kijingi?
Mimi naambia watafunga paka goli la kijini. Wanadanganya kwamba Dube kipindi kile mpira umemkataa, Dube sijui kaenda kwa Mwamposa, kaenda kuombewa, anaenda kuombewa wapi? Wale hawaendi kuombea, hawaombagi popote pale, wala hawaombi wale.
Yale sio maombi ndio yaliyosababisha.
Hamna cha maombi. Alafu wale wanashirikiana sasa nikwambie. Wale wanashirikiana mpaka viongozi wanashirikiana kwenda kuwatafutia waganga wachezaji. Mimi ndo nakwambia. Mimi niko serious. Na inakwambia namaanisha kabisa. Yaani achana masuala kwamba sijui tupo kwenye media. Mimi nakuhakikishia Yanga mimi nawajua, na kuna kiongozi mmoja ambao naongea naye mpaka mashabiki, mpaka wale wanachama naongea nao, wale wanaoshiriki wanaofanya haya mambo yote mimi naongea nao, wanasema na siku ambao wanaenda kwa waganga walisema, waliniambia, na ndio maana nikwambia wale watafunga mpaka goli la kijini.
Hivi Simba mmeshindwa kweli kutumia mbinu hizo nyinyi mkawashinda?
Nani anafanya hiyo mbinu? Nani anafanya hiyo mbinu?
Nyinyi si mnaenda mnafanya hivi mwapiku?
Mimi kwa sababu sijihusishi, kwa kweli sijihusishi kwenye masuala hayo. Mimi nimezungumza kama kuzungumza, sijihusishi kwenye masuala hayo. Mimi nahusika na masuala ya kumshirikisha Mungu. Mimi mambo yangu ni ya Mungu, ndio maana fimbo yangu hii hapa ni fimbo ya Musa, na hii fimbo nilisema inatupeleka fainali.
Bado unaiamini mpaka sasa hivi?
Mimi fimbo yangu naiamini, fimbo naiamini. Umeshanielewa? Ile ilikuwa ni bahati mbaya. Kwanza, jambo la kwanza, nina maneno yangu ninayotaka kukwambia na maneno yangu ninayotaka kuambia Watanzania wa mpira.
Niambie hapa.